Tarehe 8 ya mwezi wa 8, Simba Day ni siku ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club kujimwayamwaya na kujibayabaya kama sio kujizagaza na kujibagaza katika jiji la Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla.
Ndio.
Tumetangaziwa kwamba kilele cha maadhimisho ya siku hiyo kitafanyika katika uwanja wa zamani wa Taifa, sasa hivi tunaita uwanja wa Uhuru. Pale ndipo ambapo kutakuwa na kilele cha sherehe hizo na michezo yote na matukio yote yatafanyika pale, lakini pia wanatangaza tukio lao litaanzia Ngorongoro kule mbugani mnamo tarehe 1 ambapo watatangaza pia, lakini pia nadhani pia utakuwa uzinduzi wa jezi na jezi ya Simba Sports Club itaanza kuuzwa kuanzia hapo.
National Park.
Nini unaweza kusema kama mchambuzi kuhusiana na tukio zima hili?
Niseme kwamba sherehe ya mwaka huu imefana. Kwa nini imefana? Kabla ya sherehe tumeona viashiria. Kiashiria cha kwanza ni kuenda kuzindua ile sherehe Ngorongoro, ambayo tunajua Ngorongoro ni National Parks, hifadhi ya taifa. Maanake hapo tunalitangaza taifa. Lakini pili, hii sherehe inakuja kutokana na mafanikio ya Simba msimu huu. Sio mbaya ukilinganisha na misimu minne iliyopita, kuchukua CRDB na kuchukua kombe la Muungano mbele ya wapinzani wako ambao ni wapinzani wa jadi Yanga na Azam. Lakini pili, namna ya kutambulisha wachezaji pia ni moja ambayo ya setup ambayo imeifanya hii Simba Day ielekee kunoga. Na kabla ya kutambulisha wachezaji tuliona ubunifu ambao umefanywa na Simba, ubunifu ule ambao umefanywa na Simba. Tumeona kuna gari linaenda kule Ngorongoro, wako kwenye gari wanashuka kama wanazama machimboni.
Watu wanazama machimboni, kutafuta majina.
Kwa vitendo vile vinaipa hadhi Simba Day ionekane mwaka huu ni ya kipekee kuliko miaka mingine. Na mimi nakwambia mwaka huu huenda Simba Day ikafuatiliwa Tanzania, Afrika na duniani ukilinganisha na miaka iliyopita.
Wow! Aisee, umeipamba kweli kweli siku hiyo. Msemaji wa Simba Ahmed Ally ametoa maelekezo yoyote juu ya tukio zima la Simba Day, lakini taarifa nyingine iliyopo ni kwamba uwanja utaotumika ni uwanja wa Uhuru, uwanja ambao tunafahamu kwamba hauwezi kuchukua mashabiki wengi kama ilivyo uwanja wa Mkapa. Lakini pia viingilio vimetangazwa shilingi 20,000 kwa shilingi 100,000. Lakini pia je, tu nini cha kuwashauri washabiki wa Simba? Ni wakati wa kukata tiketi mapema kwa sababu ya nafasi ya uwanja na hali halisi ya nafasi katika uwanja.
Yeah, capacity ya uwanja wa Uhuru hailingani na capacity ya uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo mimi ninachowashauri ili kuepusha mambo yasiwe mengi, wakate tiketi mapema. Wakate tiketi mapema ili kuepusha usumbufu huko mbele. Tusiwe na watu ambao wanaanza tena kuingilia tena ukutani, sijui kuingilia wapi, magetini kunakuwa na ugomvi. Na uzuri wametoa viingilio, mzunguko 20,000, lakini pia VIPA wametoa 100,000, VIPB kuna gharama tena nyingine wameitoa. Kwa hiyo nawashauri wakate kwa wakati, kwa sababu kuna karibia siku 10 na ngapi hapa katikati, zinatosha sana kwa mtu kujiandaa kwenye Simba Day.
Sisi tupo tayari, tunaenda kuisubiri Simba Day, lakini pia watu wanasubiri jezi za Jayrutty. Jayrutty atoe kitu kikali kisambae nchi nzima, watu wavae. Na bahati nzuri ni kwamba Simba Day inaanza, jezi zitakuwa ziko tayari. Na hicho ndio tulikuwa tunakisema siku zote.
Zitakuwa tayari jezi. Zitakuwa tayari.
Lakini pia ni ushauri tu kwa Jayrutty kwamba mwakani afanye vizuri zaidi ya hivi. Kabla ya kutambulisha wachezaji wapya watambulishwe na jezi mpya. Yaani mchezaji asaidie promo ya jezi.
Ni kweli.
Mtu aone sababu ya kuvaa jezi pamoja na kuvaa pamoja na mchezaji mpya.
Yeah, of course.
Kwa mfano majina makubwa ambayo yanahusishwa na Simba yangesaidia sana kupush jezi kama zingekuwa tayari.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini pia nadhani inawezekana hiyo wameifikiria, labda ndio maana baadhi ya majina makubwa makubwa wameweka pale mwishoni mwishoni, ambapo watakuwa wanaanza kuyatambulisha wakati wakiendelea kuwavalisha jezi.
Kwa nini tunasema jezi? Nikukumbushie kibonzo kimoja. Wote tunamjua Pele, mchezaji wa Brazil wa zamani aliyecheza kwa mafanikio sana. Leo hii jezi yake juzi tu hapo inauzwa kwa thamani ya bilioni 2 za Kitanzania. Wewe ujiulize, mtu alishafariki, hawa wanaoishi kwa nini tunashindwa kufanya ubunifu kama huo?
Tuweze kutafuta hela na kupata hela nzuri.
Of course.
Watu mabingwa wa Katoro wako pale, unaweza ukachukua jezi ya Chama kwa shilingi bilioni 3.
Inawezekana. Ambayo itaboost maendeleo ya timu.
Kabisa.